Watacheza na timu ya Young Africans, Dodoma Jiji dhidi ya timu ya Singida Black Stars, lakini wakati huo Azam FC dhidi ya Tabora United, lakini wakati huo Pamba Jiji dhidi ya timu ya JKT Tanzania, Namungo dhidi ya Kagera Sugar, Coastal Union dhidi ya Fountain Gate, lakini wakati huo Mashujaa FC dhidi ya timu ya KMC Football Club. Hii ni michezo 8 ambayo inapigwa kwa siku ya leo. Na moja kwa moja Juma, kama hakuna mchakato wowote, nafikiri ni wakati sahihi sasa kwenda kuzungumzia michezo hii hapa, eh?
Yes. Ni muhimu sana.
Na ni muhimu zaidi.
Yes.
Na tuanze na michezo ambayo itachezwa na vilabu hivi viwili ambavyo vinagombea ubingwa wa ligi kuu ya NBC, ambapo Simba na KenGold, lakini pia Yanga pia atakuwepo uwanjani akivutana vutana pale na Tanzania Prisons. E bana, Ashraf Junior, mechi zote zinapigwa muda mmoja na hii ni lala salama tunasema, eh?
Yes. Mm. Mm.
Yaani wanasemaga ingwe ya kulala salama.
Kabisa kaka.
Yeyote atakayepigwa hapa yuko katika mazingira magumu zaidi. Kwanza leo unaamini nini kinakwenda kutokea katika vilabu hivi viwili ambavyo vinakutana na Simba na Yanga, au itakuwa ni mechi nyepesi kama jinsi ambavyo watu wengi wanaamini?
No, unapokuja swala la mechi ambalo linahusisha watu 22 uwanjani, lazima uweke respect kidogo, kwa sababu hata kama hizo timu zinazokutana kuna mmoja anamzidi ubora mwenzake, lakini heshima ya mpira lazima iwepo. But ukienda kuangalia kwenye makaratasi unaona hivi vilabu vyote viwili ambavyo vinawania ubingwa au zipo kwenye race ya kuwania ubingwa wako far better kuliko hivyo vilabu vingine ambavyo wanaenda kukutana nao. Mfano leo Simba anacheza na KenGold. KenGold ambayo haionyeshi nataka nini na tayari ilishafeli kwa maana ilishaondosha kwenye ligi kuu, unaelewa?
Ishashuka daraja.
Lakini pia angalia namna ambavyo wanaenda kucheza kwenye hiyo mechi. Hakukuwa na kambi kwa muda mrefu, ligi ilikuwa imesimama, lakini pia kila mchezaji anatoka nyumbani kwake kwenda huko, maana yake hao wachezaji hajafanya mazoezi ya mwisho, huwezi kutarajia ushindani kutoka kwao. Kwa hiyo ni mechi ambayo Simba anaenda kushinda kiurahisi, yani tunajua tu kwamba ni idadi gani ya magoli ndo hatujui kwamba itapatikana, lakini ni mechi simple kutokana na matarajio ya Simba, lakini pia uhitaji, demand ya hiyo mechi, wanahitaji kushinda kila mechi ambayo iko mbele yao, ndo namna pekee wao kuweza kuchukua ubingwa. Kwa hiyo tukianzia kwenye hiyo mechi, unaona kuna kaugumu ambako tunaweka ni mechi kwa sababu ni mechi ya mpira wa miguu, lakini tukija in general kuzungumza ukweli wa mpira, unaona kabisa ni mechi rahisi kwa Simba, ni mechi ya upande mmoja. KenGold hana maswali hayo magumu ya kwenda kumuuliza Simba. Kwanza hajapata muda wa kutosha kuweza kujitrain, mchezaji anatokea nyumbani, tuna uhakika gani na fitness zao, wamekaa muda mrefu. Yani inakuwa kama watu wanakutana kwenye kijiwe cha kahawa. Juma pita huko na kutumia nauli, Evans pita huko, Magunga mnakutana huko.
Tukutane.
Unaelewa? Hakuna mechi ya hivyo, na nimeshangaa hiki kitu kuonekana kwenye ligi kuu. Timu ya ligi kuu hata kama imeshuka daraja, tunaona kwa wenzetu watu wanapambana mpaka mwisho, lakini hii inakupa picha kwamba ni mchezo ambao unaenda kuwa mchezo wa upande mmoja. Ukija kwenye issue ya Tanzania Prison na Yanga, ni mechi ngumu. Unajua Yanga wamekuwa
Usiende huko kwanza, tukibaki hapo hapo.
okay.
Watu wengi wanaamini kwamba mchezo huu ndio mchezo ambao pia unaenda kumfanya mtu kama Jean Charles Ahoua anaongeza idadi kubwa ya magoli na akawa top scorer pia vile vile labda kwa msimu huu. Unadhani Simba wanaweza wakafanya hivyo, kwa maana kwamba sasa hivi tuanze kumtazama Jean Charles Ahoua, tukipata nafasi, tukipata mpira, mipira yote ya adhabu ambayo tunajua kabisa anapiga Jean Charles, lazima tutengeneze mazingira apate magoli katika mchezo wa leo, mchezo ambao unautaja kama mchezo ambao ni dhaifu sana.
Sure.
Kwa yani Simba wao wanaenda kukutana na timu ambayo ni nyepesi, wanaenda kujog.
Wanaenda kujog. Simba leo wanaenda mazoezini hapa.
Kwa hiyo Simba katika mazingira haya inabidi wapate magoli mengi, na katika magoli mengi inabidi pia watengeneze mazingira kwa mfungaji wao.
Unaikumbuka scenario ya Saido Ntibazonkiza? Kuna msimu yes, alifunga goli 5.
Ya wakati ule.
Yani okay.
Kwenye mechi dhidi ya Prisons
Yeah.
Da Costi eh?
No. Yeah. Ilikuwa kuna mechi hapa wakati ilikuwa ni mechi ya mwisho.
kuna mechi ambayo alishinda 7 hapa, ilikuwa ni Prisons.
Yanga anacheza huku, Mayele anacheza na huku anacheza huku. Unaelewa?
Ilikuwa mechi ya Polisi, Polisi anafungwa nani?
Yes, yani ni mechi ambayo
Ndio.
Ilikuwa ni Polisi. Mechi ya Polisi.
yani tunajua hii timu tunaweza kushinda muda wote ule, unaelewa? Lakini tunahitaji kumsupport pia kijana wetu kwenye hizo mbio za kuwania ufungaji bora wa ligi. Unaelewa? Kwa hiyo kinachotokea, Simba anajua leo wanashinda hii mechi. Unaelewa?
Ndio.
Yaani ni simple mechi, lakini kama kuna possibility ya kumtengenezea mwenzetu akafunga magoli mengi inawezekana pia. Ndio maana nikauliza kwamba mnaikumbuka scenario ya Saido Ntibazonkiza? Yaani Simba leo wanajua tunashinda, lakini okay, tutengeneze hayo mazingira ya kuhakikisha kwamba mchezaji wetu ambaye anaongoza kwa magoli apate nafasi hiyo. Na sio kitu cha ajabu. Tulishai kuiona, tunakumbuka ile Neymar, Suarez pamoja na Messi. Aliwahi kusapotiwa Suarez, ndio? Messi na Neymar wanatengeneza hayo mazingira kuhakikisha kwamba anachukua kiatu.
Akachukua kiatu.
Kwa hiyo ni kitu cha kawaida tu, sitoshangaa kuona leo anatengenezewa hayo mazingira ya kufunga, lakini KenGold hawana huo ushindani. Hata kama Wangekuwa wamekaa kambi kweli, hata kama wangekuwa
Au wana michezo kila siku.
hawajashuka daraja, hata kama wangekuwa wanacheza kila siku, na leo ungeenda kukutana na Simba ambayo ina target kubwa kaka, wangefungwa. Tunafahamu ubora wa Simba na KenGold ni mbingu na ardhi. Kwa hiyo leo tunachoenda kuangalia, mimi naenda kuangalia tu ni kwamba namna gani Simba leo watafunga magoli mengi. Yaani now I'm sure hao wachezaji wenyewe washajua kwamba hii ni mechi tunaenda kutii tu. Kama kungekuwa na possibility kwamba tunaweza tusipeleke timu na kusiwe na mamlaka mengine, yani changamoto kwamba watapata alama tatu simple bila changamoto nyingine, KenGold watu wasingetumiwa nauli, kwa sababu hata hiyo nauli inaonekana ni hasara pia. Sasa kambi ishavunjwa kaka, timu imeshuka daraja, hakuna kitu anawaza this time, si ndio?
Yeah.
Lakini kwa kuwa kanuni na sheria zinataka wao kwenda uwanjani, ndio ile muhasibu wa KenGold huyu Juma nani huyu Juma hayo midfielder, tunamtumia pesa hapa 20,000 bwana kaka.
Sitakutosha.
Sasa hiyo mechi kaka.
Lakini Magunga, hii mechi inaweza kuwa na magoli mengi kama ambavyo inaonekana, na bodi ya ligi wamekuja na mfumo wa mechi kuchezwa wakati mmoja.